Naitwa Rebeka Mniko, ni mwenyekiti msaidizi wa WAWATA katika parokia ya Musoma mjini, kanisa letu la Mama Maria. Jamani, kama alivyosema mwenyekiti, kama alivyozungumza mwenyekiti wetu kwamba sisi wanawake wameandaa maombi dunia nzima kuzungumzia mambo ya amani. Kauli mbiu yetu inasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hili somo linatoka katika Mathayo 11 mstari wa 28 hadi wa 30. Kama inavyoeleweka jamani, sisi wanawake ndio nguzo katika familia zetu. Tunakutana na changamoto nyingi katika familia zetu. Tunakutana na mambo mengi ambayo tunashindwa hata kusimama tukiwa peke yetu. Inabidi tumkimbilie Mungu, tutue mizigo yetu huko. Katika maombi haya ya dunia hii, ujumbe wetu mkuu unatoka katika nchi ya Nigeria, ambao nao wana mizigo mikubwa kama sisi hapa tuliokusanyika hapa. Kwa hiyo kwa pamoja tumekutanika hapa ili tuweze kupeana moja, mbili, tatu katika maisha yetu ya kila siku. Mateso wanayowapata wanawake wa Nigeria, hata sisi nao tunayo, kama ni changamoto tunazo. Kina mama, nchi ikiwa haina amani, sisi ndio wa kuteseka. Sisi ndio tunaobaki na mizigo mikubwa. Wanaume mara nyingine wanatukimbia, wanatuacha sisi kama sisi, wanatuacha na watoto wetu. Njooni wote tukumbukane hapa katika kanisa letu, tuombeane, tuombee nchi yetu amani, tuombee watoto wetu, tuombee makanisa yetu, tuweze kusimama ili akina mama tunaposimama katika familia yetu, katika familia zetu, mama wengi familia zinaenda. Karibuni wote katika maadhimisho haya, tujisikie tuko nyumbani, tujisikie tuko pamoja ili tuweze kusimama kama wamama. Karibuni sana. Asanteni na karibuni wote.